Mambo vipi watu wangu, kila mtu ako fiti, pia mimi niko fiti, namshukuru Mungu kwa pale ametoa na pale ametufikisha wa leo, sababu kaa ni nguvu zetu hatungekuwa tumefika hapa. So tuko kwa kesi ya Charity na by the way nimepotea, nilikuwa na some issues, so sikuwa natokea tokea kwa set. So leo nimekuja hapa kuelezea mambo venye imekuwa ikiendelea, kesi ya Charity imefika wapi, but so far mambo iko fiti sababu Clinton after amekuja amecheza na daktari na huyo mama mkwe, wakaanza kuwa na ile kiburi ya wao ndio wenye kusema, wao ndio kujua. So daktari alikuja akafanya mambo yake, but before hapo Clinton alikuja akatoroka na mtoto wa Charity, na after kutoroka bibi yake Christine anaulizwa pahali yako, anasema ajui. Mamake inafika pahali anaanza kusema ati mtoto anajulikana pahali yako. So tumekuwa tu kwa process ya kufuatilia hiyo kesi na saa hii pahali imefika, wamekuja wakakuwa vichwa ngumu, mama mtoto, mpaka wameanza hata kuroga Clinton akufe. Aya, mission yenye wako nayo saa hii wanataka Charity na mtoto wakufe, mpaka unamuuliza mama, sasa wakimuua ata benefit na nini? Msichana wake tulimfinya, mtaona kwa hiyo nini, tuliwafinya vibaya sana, tukawatandika ile serious, ikabidi wakatuambia ukweli. Christine alisema hii alifunzwa na mamake na alimfunza sijui three, sijui na huko kitambo. So na venye mimi nilikuwa kutoka mwanzo venye niliwaambia Charity, Christine na Clinton. Clinton kuna kitu alifanyiwa, lakini after kushika huyo dem tulimfinya mpaka akatuambia alifanya kumshikia kamti ndio wakue relationship idumu, na hiyo kamti alishika akiwa amesaidiwa na mamake, sababu mamake amekuwa tu mtu haeleweki, mara kukaenda naye mamake. Wakati tulimfinya mamake alikuja akatuambia ati ni mzee alitoka Tanzania akakuja akamletea hizo manguvu sijui nini. Nikamuuliza tu swali simple, maadhe, unataka kuniambia mtu anaweza toka all the way kutoka Tanzania, haujampigia simu, haujamwambia unataka hii, akuja akwambie ati shika hii, nataka sasa ukue unatumia hii vitu itakuwa inakupea nguvu, itakuwa inakupea hii. Madhe mwenyewe hata hajielewi. Tumeenda tumewapata kwa reli, wanaendelea bado kuroga, wanataka sasa kumaliza Charity na mtoto like serious. Sasa hata mkimaliza mta benefit na nini? Mnataka Charity, msichana mwenyewe anajaribu kufight kwa nini right zake, mta benefit na nini hata mkimuua? Saa zingine hata nyinyi, saa zingine na huyu mama venye alikuwa wa kanisa, nilikuwa naona akiwa mama wa kanisa, Madam Assembly, lakini wapi? Please, please, please. Na mimi hii issue yote inatokea na story za mnakuja mnaambiwa hamsikii. Story za ulikuwa majuu unatuma do boy wako sijui anakuja anakufanyia hivi, na watu ni wengi wanafanyiwa hizo vitu. Kuna mwingine tu juzi hapa amekuja sijui akaambiwa kunauzwa nguo sijui town sijui Imenti. Sasa nikuulize, mtu asha confirm huko hauko Kenya, hizo nguo utauziwa wapi? Natoka hapa namwambia nitumie namba ya huyo mwenye anakwambia ako na hizo nguo. Nafika hapo shop namba yenye alikuwa anaambiwa hata wadili na hizo vitu. Ako hapa tu wanga ananiwatch anajijua. Na ukijaribu kueducate hawa watu stories za kutuma dozi project nini, sasa uko huko majuu unataka kununua nguo town, mtu mwenye unani hata umjui, ati mmepatana Facebook anakuambia nauza hizi, nafanya hivi, nafanya hivi, na baadaye mnakuja tu mnaanza kulaumiana hapa. Mimi hapa nashinda kila time nikisema msitume do ati kuna project project project, amsikii. Baadaye mnaanza kunireach out, Gidi, kuna mtu alinicon, sijui yo ako pahali fulani, sijui kama unaweza nisaidia. Sasa kama nilikuona nashindanga hapa nikiongelea story na kunyinyi kutuma do, mnataka tuwasaidie aje? Leo tumeongelea story kesho, na nikituanga na kila siku anytime nimekuja hapa ku address issue za watu, lazima niongelee hiyo kitu na niwaambie please, kuweni makini time yenye mnatuma do, sababu kuna watu wengi huku nje wanalia. Unakuja unafanya hivi, unafikiria mambo yako itakuwa fit, but kinakuramba vibaya sana, sababu ile ama Unajua saa zingine nakaanga hivi mpaka nashindwa. Ama nikue nitafute kitu kingine ya kufanya kuliko kila time nakuja hapa ku address kitu moja. Wacheni kutuma do. Wacheni kutuma do. Kama ni kutuma do, tumia hata kama ni sister yako, hata ikikuliwa, lakini hata bado ukituma bado tu itakuliwa. Kama wewe ni wa kukuliwa na wewe ni mtu usikiangi. Na alafu kitu kingine huanga inanibo. Mnajua tu vitu zenye mnapitia huko majuu. Alafu unakuja una trust mtu mmepatana Facebook ati anauza hii, anauza hii, alafu unatuma do ati parcel yako tutakutumia uki mwingine tu hata, lakini na wanawake nyinyi madada zetu, yani mwingine tu ako within Nairobi. Huyo na acha ni muaddress huyo. Huyo hayuko majuu. Huyo alikuwa ni Msomali by the way. Anaishi Embakasi. Hiyo nao sitadanganya. So madam amekuja akapatana na jamaa kwa Facebook. Jamaa akamwambia anauza manguo, anauza maduvet, anauza sijui nini. So madam akakuwa interested na duvet. Duvet sijui alikuwa anauziwa 445. Alafu delivery kutoka town mpaka pahali yako ilikuwa inafanywa na 400. So alikuja, alikuwa ameorder nini, sababu alikuwa anataka kwenda Ruracio. Akaorder duvet ka nne hivi. Jamaa akamwambia nitumie do. Na ni fan tu wangu sababu alitoa namba tu hapa bado. Madam amekuja ametuma 4000 ya kwanza. Sababu kwanza alikuwa anataka kujua ni quality gani. Akaambiwa instead iletwe moja, alafu tena urudi tena ulipe delivery, tuma zote. Madam, kutoka Embakasi mpaka town 50 bob. Kukuja na kwenda hautatumia, hata kama utakuja na Uber, tuseme kuja tumia matatu, tuseme itakuwa so kukuja na kurudi. Kuja enda place yenye ulikuwa umeambiwa, ona chenye unataka kuuziwa. Stories za tuma sijui hii ni ati tunauza hii. Madam amekuliwa hiyo pesa, alafu baadaye anakuja ananitafuta. Nikamuuliza sina shida yangu hii story na kutuma tu. Sasa mnataka msaidiwa aje? Unajua hata stories zingine hata wanga inafika mpaka unasikia yani umejam, lakini tuna sababu tunawapenda. Wacha tuendelee tu kuwaelimisha. Story na kutuma do. Uko Nairobi, uko sijui wapi, mtu ati unaanza kuchat na mtu Facebook, anakuanza kuonyesha vitu zenye anauza. Na uko Nairobi na anakuambia ako Nairobi, si utoke tu place yenye uko, mwambie akupinie location, kuja fika, ona mali. Sasa mnataka story mingi, sijui, alafu baadaye mnaanza, "Gidi, kuna mtu alinicon, sijui yo, niliona anauza, nikaamua nimtumie ni, akanitumia kwanza picha, nikakuja nika." Kwani picha nani alikwambia siku hizi mnanunua vitu na picha? Utatumia picha but si kitu sio hiyo. Baadaye mnaanza kulalamika, sijui yo, nilituma, kukaenda. Tutaendelea tu na history na kutenda, nilifanya, tunashinda tukiwawarn mpaka lini? Sometimes hata nyinyi kuna venye hata mnafika pahali mtu anasikia give up na kuwapea maadvice, sababu ile nini, ile ukora ukora inaendeleanga hapa nje ya mitandao, sijui kunauza hii, nauza hii, tuma do nikufanyie, ni mingi na watu, hakuna kitu yenye hatujui. So wacha tu nifike hapo siku ya leo, sababu yani niko moodless.